Wenyeji wa kaunti ya Busia wamehimizwa kujiunga na vyama vya ushirika yani SACCOS kama njia moja ya kupata mikopo ili kufungua biashara, kukimu mahitaji ya kila siku, wakati huu ambapo makali ya kupanda kwa gharama ya maisha kunakumba wananchi. Mwanahabari wetu Robert Malala ameandaa taarifa hiyo.
Kulingana na baadhi ya viongozi wa chama cha ushirika cha wafanyikazi wa bunge la kaunti ya Busia, gharama ya maisha hapa nchini inazidi kupanda kila kuchao na kuathiri mapato ya wengi. Hivyo basi ni sharti kubuni njia mbadala ya kujiendeleza na kuwekeza, ikiwemo kujiunga na vyama vya ushirika. Wakiongea mjini Busia wakati wa mkutano wa kila mwaka wa chama cha ushirika cha wafanyikazi wa bunge la kaunti hiyo, mwenyekiti wa ushirika huo Gabriel Erambo pamoja na mweka hazina James Lwanyonyi wamesema kwa njia pekee ya wenyeji wa Busia kujiendeleza ni kuwa katika mazingira ya kuwezesha kupata mikopo kwa bei nafuu na kujiendeleza kibiashara. Hivyo basi ni muhimu kujiunga na vyama vya ushirika.
Kitu sasa inaweza saidia watu wa Busia ni waingie kwa SACCO, because interest rates za banks kupeana loans kwa watu wetu zenye zinapeana interest zenye ziko juu sana. Sasa tume encourage members wa Busia County, impact economically watu yetu wenye wako kwa SACCO na wamekuwa na shares mingi leo on their deposits, wanaenda nyumbani, the highest anaenda na karibu 70,000, the lowest anaenda na karibu 1000. So uchumi ya Busia inaenda kupanda kwa wale wenye watakuwa kwa hizi SACCO.
Tunapoangalia kote duniani na hasa Kenya nzima, watu wote ambaye ni wanachama wa SACCO wanaendelea kuimarika katika maisha yao, na ningependa kuchukua nafasi hii kuwaombeni wananchi wa Busia kwamba waweze kujiunga na SACCO. SACCO ndiyo chanzo ya maisha mema.
Aidha, wawili hao wamehimiza viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Busia kuwapa wenyeji uhamasisho wa kutosha kuhusiana na masuala ya kuwekeza katika vyama vya ushirika badala ya kutegemea ajira ambayo inazidi kuwa changamoto kutokana na athari za kiuchumi ambazo zinashuhudiwa hapa nchini. Wawili hao wamefichua kwa chama cha ushirika cha wafanyikazi wa bunge la kaunti ya Busia kimenawiri maradufu na huenda kikaleta afueni kwa uchumi wa kaunti ya Busia.
New products zenye tumetoa sasa hii, kuna holiday package product, tuko na family product, tuko na Okoa Chapchap na nyinginezo. Sasa watu wetu wa Busia watafurahi, hata leo wameapprove basi yetu inaanza kuenda kwa barabara, route ya Busia, Malaba, Bungoma, Kisumu, Migori, so that we can raise revenue of at least 500,000 per month for the bus investment.
Ikiwa sasa tumeingia kwa mambo ya transport, ni kumaanisha kwamba pesa ile ambayo tulikuwa tukitegemea kutoka kwa deposits za wanachama itaongezeka, kwa sababu transport sector nayo pia itazidi kuinject pesa kwa kaunti yetu.
Wakati huo huo, viongozi hao wamefichua kwa kufikia sasa baadhi ya wanachama ambao walichukua mikopo hapo awali wameanza kurejesha fedha hizo, hali ambayo inapiga jeki malengo yao ya kuwezesha ushirika huo kunawiri zaidi.
Waliochukua loans ambayo haingeweza kuwa serviced kutoka kwa payslip, wengi ninaona wamechangamka na wameweza kulipa.
Kuna wale wali misappropriate funds during the Commission of Inquiry report, totaling to 9.1 million. So far we have recovered 2.5, but all the cases in court tulishinda, na hao watu wameambiwa either watoe pesa walipe Busia County Assembly SACCO hiyo 7 million yenye imebaki, ama watarudi wachukuliwe civil jail.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.